I normally deal with skin, especially for facelifting, face firming, acne treatments, and body treatments as well as liposuction, but non-surgical.
Ni ndoto ya wengi kuwa na ngozi nyororo licha ya umri kuwa kizingiti, na ni kazi ya Lucy Wahome kuhakikisha kuwa wateja wake wanapomtembelea na tatizo lolote la ngozi, basi anaweza kulitatua. Hii leo tunampata Lucy akimshughulikia mteja wake ambaye anahitaji ngozi ya uso wake kutibiwa ili kuwa nyororo na kuonekana ukipendeza licha ya umri wake.
Some of them, they have acne treatment as well. We normally treat it. Pimples, blemishes, pigmentation. That's why we have to analyze so that we'll be able to know which treatment you are doing for the client.
Baada ya kusafisha na kukagua ngozi ya mteja wake, anatumia mashine hii kukanda uso ili kuikaza. Anatueleza kuwa baada ya kufanya hivi mara mbili kila wiki tatu, basi mteja wake atakuwa amekamilisha matibabu yake na kupata matokeo aliyotarajia.
Every skin has 6 epidermis, and maybe the damage has gone deeper, and the machine will be able to correct where the damage is.
Baada ya uso, mteja huyu vilevile anahitaji tumbo lake kupunguzwa, akitueleza kuwa baada ya kuja hapa mara tatu tayari anahisi mabadiliko katika mwili wake.
Kulingana na vile nilianza na sahii, nilikuwa mnene kuliko hivi, so nimeona change kubwa. Na tena kitu ya pili, nalala vizuri, hata kutembea natembea, nilikuwa na hema sana, siku hizi sihemi. Nilikuwa nasikia mwili kama niko mnyonge, sahii nasikia niko strong. Juu hata sijui ni nini anafanya, inafanya mtu hata kulala, unalala vizuri, unasikia ukiwa very happy.
Hapo awali Lucy alikuwa akifanya kazi maeneo ya Afya Center hapa jijini Nairobi, ila kufuatia mlipuko wa korona alilazimika kupeleka huduma hizo nyumbani kwake au wakati mwingine nyumbani kwa wateja wake.
Some of my clients, because they really love this treatment, they're the one who advised me I can be going house to house or freelance for whoever want to be doing the treatment. And that's what I've been doing.
Hata hivyo, wateja wa Lucy wanasifia pakubwa njia hii ya matibabu, wakisema kuwa sio hatari kama mbinu za upasuaji ambazo huwaogopesha wengi. Robi Omondi, K24, makala ya Siha Yangu.